Shemeji hapo umepata. Kwa hiyo kuhusu mimi na dada yako, yaani unataka utulie, urelax. Kuna mambo yanaendelea wewe unajui. Kwa hiyo mambo mengine yanatoka huko, mimi ndo nachukua nampa dada yako. Hata sijui kama yeye anakufikishia au kufikishii, mtajua wenyewe. Sijui unaelewa. Lakini babu kwanza kunikoromea eti sijui eti oh, sijui unatembea na dada yangu, sijui na nini. Hizo pigo za kidada hizo babu. Wakati wewe mwenyewe mwanaume na uhakika kabisa utakuwa na mwanamke huko. Sijui unaelewa. Kwa hiyo usinifuate hapo kunipiga hizo ngonjera zako kaka. Sijui unaelewa. Kwa hiyo unataka utulie. Tuliza temper ile. Hapa shemeji umepata. Sijui unaelewa babu?
Okay. Yawezekana ni naye, lakini nimefuata utaratibu hadi afike sema wewe mke wako, sio unajimilikisha tu. Uweze kaenda tu, sio huyo, sio bidhaa. Ni mtu yule, unatakiwa ufuate utaratibu, fuata protocol. Alafu masuala ya maadui. Maadui gani?
Unanichekesha. Ushanikera hapa alafu unaanza tu unakuja eti maadui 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 nini? Eh? Yaani hapo unatakiwa utafute kwa muda wako na usinifuatilie tena, umesikia? Utafute kwa muda wako ndio nitakwambia hizo habari hizo.
Ah, sikiza kwanza. Sasa mbona unaondoka? Usiondoke sasa. Ah. Maadui. Watu kuna nini kwani? Hapo kutoka kuna watu wanatufuatilia tena. Ah. Anyway, Leila, huu sio utaratibu mzuri. Mtu anaweza akajaje tu hata akamchukua tu dada yako kwamba eti uko na maadui kuna siri naye. Lakini atakuwa na kitu. Labda kwa muda wangu atakuwa na jambo na mambo mengi yanaendelea hapa.
Haya sasa, hii ni kwa wale wasanii. Hivi mnajua mziki mzuri upo Hope Studio? Ni studio ya kisasa yenye vifaa vya kisasa na mazingira rafiki kwa wewe msanii kufanya kazi kwa utulivu. Inapatikana Temeke, mtaa wa Yombo Biola, au tupigie simu nambari 0713 46 63 86. Tufollow Instagram at Hope Studio TZ.
Uko poa eh? Naona leo umechelewa kuamka.
Nilizoea kulala.
Umechelewa kulala.
Mm.
Pole sana. Tatizo lako unaona unachezea sana simu usiku. Mpaka unanisahau mimi, mpaka nalala mwenyewe.
Ah. Ah.
Eh, sio vizuri.
Aha. Sawa.
Vipi lakini biashara zinaendelea?
Ziko vizuri.
Ziko vizuri eh?
Mm.
Sasa maana nimeamka asubuhi, nimeosha vyombo mimi na kusubiri uamke wapi? Nikupikia chai wapi? Mpaka sasa hivi saa 5 hizi. Ndio naamka saa hizi kweli?
Jamani, mara moja moja sio mbaya. Sio kila siku mimi kuamka saa kumi na mbili.
Sio mbaya nini? Tatizo unadeka sana, unadeka. Alafu itabidi nitafute mfanyakazi wa ndani. Baadaye nadhani itabidi tutoke. Na vipi? Mbona unakata simu?
Sasa umesikia mama? Hiyo nyumba ambayo nataka nikuelekeze ukakutane na huyo binti ni mtaa wa hapa mbele. Ukipita hapa, sawa, ushoto kwako, sio mbali, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu yake
Njia hii hapa.
ni hapo hiyo kona hapo. Sasa mimi sihitajiki kuonekana kule kwa sababu mimi nina ugomvi nao mkubwa. Kwa kule sihitajiki kuonekana. Wewe ukifika pale, jitahidi, yani tumia maujuzi yako yote.
Ah, mimi naelewa, usijenge wasiwasi.
Na ndio maana nakwambia tumia ujuzi wako wote. Unahakikisha yani wewe mpe yule kusoma ajui. Mpe mkataba, mwambie bwana mkataba unasema 1 2 3. Ushanielewa? 1 2 3. Yeye hajamaliza kusoma. Saini, mwambie shika peni saini.
Binadamu, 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 binadamu. Ni kama kijana nina vitu vingi na msongo, na msongo. Atena nawaza nitatoboa lini kwenye hili tobo.
Baby, kitendo ulichonifanyia siku ile hata sijapenda.
Hamna baby, nilikuwa na tu nyumbani manake mama alikuwa ameshafika.
Tuliongea vizuri, tumekubaliana vizuri, mpaka na ku approach unakuja nyumbani, hapo unakuja kunifanyia vitu kama vile.
Hamna baby, mama alikuwepo. Kwa hiyo nilikuwa namwahi mama. Sio kwamba nimefanya makusudi sijui nini, hapana.
Sasa wewe uone kama umenizalilisha vile.
Sasa mimi nimekudhalilishaje pale, kwani kuna watu walikuwepo wanaona pale?
Wewe majirani unajua wewe.
Wewe pale nyumba ya peke yako anaona nani?
Majirani wote wamesanuka.
Wewe ndo unakuzaga vitu tu.
Sema wewe unazingua wewe.
Basi nisamehe.
Usije ukarudia tena lakini.
Sirudii tena.
Oh, shauri yako.
Nisamehe.
Mimi kaka jambazi nitakuua. Nakutania. Wewe ni mke wangu. Niambie.
Poa.
Sasa baby, joto unapiga lini sasa? Maana nimekumisi na ugwadu. Sure.
Baby, show hapa Jumatano.
Jumatano na wewe umekaa kama mwanafunzi.
Sasa baby, Jumatano ndo napata nafasi kwa sababu mama anakuwa ametoka na mume wangu anakuwa hayupo pale. Kwa hiyo nakuwa na nafasi sana hiyo Jumatano.
Mbona mbali na ugwadu?
Baby, na wewe nivumilie bana kwa sababu hiyo Jumatano mama anakuwepo hayupo na mume wangu anakuwepo anatoka, kwa hiyo napata nafasi sana ya kutoka.
Sasa nije unikimbie. Eh bwana, miguu yako hiyo itakuwa halali yangu. Si unajua mimi nina roho mbaya.
Mimi nilikuwa naogopa huo mwili na hichi kimwili ungenivunja.
Ah.
Utanivunja.
Hata huyo Cosmas mwenyewe akinikuta nayo lazima apite kule. Hawezi kusogea.
Mwanangu mkali wewe.
Ah, kuna mkate mgumu kwenye chai. Sasa yule kidudu mtu tu yule.
Sasa baby, nikuache kidogo.
Jamani. Basi poa.
Haya, Jumatano.
Usisahau basi.
Haya, bye.
Wow. I promise.
Jumatano.
Haya.
Bye.
Bye. Jamani mtoto mzuri huyu. Aisee, Mungu kweli fundi, aisee amezingatia hengo. Da! Sio mchezo. Siku nikimpata yule mtoto yule, kazi anayo.
Yule tena. Simu inapopigwa naomba upokee. Naomba pokea simu hii. Nadhani unanielewa ninapokuambia. Pokea simu hii. Weka loud. Weka loud nisikie. Ah, ongea naye, ongea naye.
Hello mambo mpenzi.
Poa, niambie.
Safi, umeshindaje?
Niko poa.
Samahani mpenzi wangu, kwa sasa hivi.
Ah, ni baadaye niambie.
Nilikuwa na shida mpenzi wangu.
Sawa, nimekuelewa, basi nitakupigia.
Hello?
Haya, poa.
Hivi. Nikwambia mara ngapi? Eh? Nikwambia mara ngapi unielewe? Ongea na wewe. Nikaonekana mimi mbaya kwenye familia yenu. Shenzi mkubwa wewe. Kosa kwangu. Nini ambacho unakosa kwangu?
Binadamu, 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 binadamu. Ni kama kijana nina vitu vingi na msongo, na msongo, atena nawaza nitatoboa.
Sawa, vipi kuhusu elimu?
Hajasoma yule, hana elimu yoyote. Wewe akifika pale mpe mkataba, mwambie asome kidogo, hajamaliza we mpe peni, mwambie saini, kimaliza hapo gonga muhuri. Yule kesho anafuata hiyo hela.
Basi hamna shida. Hamna shida, hilo limeisha.
Sawa, usiniangushe basi.
Hamna blow blow pale labda ukaniletea shida.
Wewe nenda pale, nenda katengeneze, yani hamna shida yoyote. Ukifika pale mpe mkataba, yule anapenda sana hela.
Na elimu kichwani vipi?
Hajasoma yule, ukifika pale, na ndio maana ukifika pale mpe karatasi, saini.
Ya, basi kama hivyo imeisha hiyo.
Hajasoma vizuri, gonga muhuri, mwambie kesho fuata hela.
Hilo limeisha. Limeisha. Ile nyumba bwana tunaibeba.
Nakuamini.
Ah, tunaaminiana.
Sawa?
Sawa sawa.
Ah, nakusubiri hapa dakika 5 sasa.
Sawa, imeisha imeisha. Kaa hapa kanisubiri.
Au vipi? Haya.
Mbona umepoa leo Lau, vipi?
Hamna, poa tu. Unajua nimelala sana leo.
Ehe. Hivi Lau, mrembo wako umemtoa wapi?
Vipi yule shemeji yako?
Eh.
Tumekutana tu huko mbali.
Ah, yule dada anajua kuchagua.
Mkaka ni handsome, ni mzuri. Sasa nikwambie kitu. Sisi hapa nyumbani familia yetu ni ndogo. Kwani sio unamuitaita hapa tuje tushinde, hata tupike chakula tule naye, hata kushinda mpaka jioni for free.
Sasa aje kutafuta nini?
Sisi tunashinda tu tunakula, mazungumzo, story. Si unajua hapa tupo wawili tu. Kaka mmoja ndio huyo haeleweki. Yaani unajua leo na siku ya pili.
Sasa mimi si nataka kushinda naye afu narudi nampikia kila kitu namfanyia stari.
Ah, umwambiage siku moja moja aje hapa hata tushinde wote tufurahi na wewe. Simbanie hivyo.
Sawa sawa sawa, nitamwambia anakuja.
Yaani muda wote hata usiku wewe mruhusu tu aje.
Ah, usiku hataki kuja. Usiku nyumbani bora mimi niende huko so yeye aje.
Familia yenyewe tupo wawili tu.
Basi poa, nitaongea naye.
Hivi kaka alikupigia?
Alinipigia ndio akasema anakuja.
Au wifi anakuja pupa.
Sasa mimi ananikera. Ashaanza kunikera sasa baada ya kutufurahisha ashaanza kunikera.
Yaani wewe mtu unamweka siku mbili hadi kuona hata wadogo zake, hii ni haki kweli? Wewe subiri aje huyo kaka, namsubiria kwa hamu.
Ndio hivyo bana, mimi nimekosa kumtumia. Yaani wifi kwanza mimi ashaanza kunitoka.
Binadamu, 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 binadamu. Ni kama kijana nina vitu vingi na msongo, na msongo. Atena nawaza nitatoboa lini kwenye hili tobo. Binadamu, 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 binadamu,
Ehe! Afadhali nimekuona wewe kidudu mtu. Hebu njoo kwanza hapa. Sina kuita wewe.
Unaongea na mimi?
Ina maana wewe kiziwi au huoni wewe?
Wewe una matatizo gani? Yaani wewe ndo mwenye shida, mimi nitoke hapa nikufuate wewe hapa kati wewe ndo mwenye shida. Wewe dada umepagawa nini?
Hivi wewe tangu uanze kufuatilia familia yetu umefaidika na kitu gani? Sina kuuliza wewe.
Hivi dada, uko sawa kiakili kweli?
Mimi sio chizi. Umesikia? Mimi sio kama sijielewi. Sasa nikwambie kitu, taarifa zako zote ninazo. Ni bora ufanye kazi, ni bora utafute kazi ufanye, lakini kuendelea kufuatilia familia yetu utaishia pabaya. Mimi nakwambia achana kufuatilia familia yetu kabisa ya.
Wewe kwa familia gani ambayo mimi naifuatilia familia yako? Familia ipi kwanza? Uko sawa au unavamia vamia tu watu barabarani usiowajua?
Sasa wewe utakavyonichukulia ni sawa tu. Unione sipo sawa, unione ni kichaa, unione ni taira, is up to you. Ila ninachokwambia, acha kufuatilia familia yetu. Wewe ndio mwenye tamaa. Yaani wewe kaka una tamaa ya kila kitu. Sasa una shida gani? Nikwambie kitu brother, achana na kufuatilia familia yetu. Haki ya Mungu, ukiendelea kufuatilia familia yetu. Mimi nakwambia, ukiendelea kufuatilia familia yetu, haki ya Mungu maisha yako yataharibika vibaya mno. Na sio maisha tu, hata ukuta unaweza ukavunjwa. Mimi nakuelekeza. Achana na familia yetu. I swear, achana na familia yetu. Mbwa wewe.
Hata kwenye kijiko ujai unanitukana mimi matusi kama hayo. Sasa nyinyi mmeakili. Yaani nilikuwa nina mpango wa kutisha, lakini nyinyi sasa hivi ndo mnawamaliza kabisa. Nishawajua hapa kutakuwa. Wewe.
Haya sasa, hii ni kwa wale wasanii. Hivi mnajua mziki mzuri upo Hope Studio? Ni studio ya kisasa yenye vifaa vya kisasa na mazingira rafiki kwa wewe msanii kufanya kazi kwa utulivu. Inapatikana Temeke, mtaa wa Yombo Biola, au tupigie simu nambari 0713 46 63 86. Tufollow Instagram at Hope Studio TZ.
binadamu, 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 binadamu. Ni kama kijana nina vitu vingi na msongo, na msongo. Atena nawaza nitatoboa lini kwenye hili Tobo kwenye hili tobo. Huyu naye kijana sijui ndiyo lana ama ndiyo gongo. Unafukuza mzazi visa vya mwanamke penzi la mchongo. I no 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 no, mapenzi ni changamoto. Kama kipofu